Watu tunaathirika kwa sababu hali ya uchumi inazidi kushuka. Sisi walalahoi ndio tunaoteseka kwa sababu tunategemea tutoke nyumbani tuje mjini tutafute chochote kitu turudishe nyumbani watu wakale. Lakini sasa tunapokuja mjini tunakuta hali halisi iko hivi, maduka yamefungwa tangu jana mpaka leo, hakuna kinachoendelea, hakuna kinachoongeleka. Tunazidi kuathirika na tunazidi kuteseka, tunarudi nyumbani kama tulivyokuja. Maana yake ni kwamba hamna chochote kinachoendelea, tunazidi kuteseka. Kwa hiyo tunaomba serikali ifanye jitihada za makusudi ili swala lipatiwe ufumbuzi, watu wafanye shughuli zao kama kawaida. Tunaomba tafadhali, vyovyote, yani vyovyote inavyofanyika ifanyike, hii hali irudi kama zamani, watu wafanye shughuli zao kama kawaida, kwa sababu watu wa maduka hawateseki, sisi ndio tunaoteseka. Na hii swala sio Tanzania peke yake, mpaka nchi za karibu ambao wanategemea waje Kariakoo wafunge biashara warudishe kwao, ndio tunateseka. Hawa maduka wamelala nyumbani kwao, wanasubiri kauli ya serikali waje kufungua biashara zao. Sisi na watu wanaotegemea waje kufunga biashara warudishe kwao wakafanye biashara, hamna kinachoendelea, tunazidi kuteseka. Kwa tunaomba serikali iangalie, ifanye jitihada za makusudi ili swala lipatiwe ufumbuzi, watu waendelee na shughuli zao. Tafadhali tunaomba.
Naitwa Ahmadi Salum, mkazi wa Mbagala, nipo Kariakoo sasa hivi, kazi zangu nafanya hapa Kariakoo. Changamoto ambazo zinatuzunguka sisi, kwanza mimi ni dereva bodaboda. Naona napaki hapo Malirondo na Sikukuu. Changamoto kubwa ambayo inanisumbua kwanza sasa hivi, biashara yetu sisi ni kufanya kupakia mizigo kwenye maduka haya ambayo yametuzunguka. Kwa hiyo kwa hili swala ambalo limetokea tokea jana mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kwa sisi wenye kipato cha chini au sisi ni bodaboda, ni changamoto kubwa tunayopata kwa sababu kipato chetu ni cha chini sana, na kikubwa zaidi kwamba sisi maisha yetu tukitoka tukirudi ndio familia inakula, unaona. Kwa hiyo kwa hili swala mimi nilikuwa naomba serikali kama serikali, sipendi kuingilia sana kuingilia serikali kwa sababu serikali ni mkondo mrefu, ila swala wakae chini waliangalie, walizungumze kwa kina, wawasikilize hawa wafanyabiashara kwa sababu hawa ndio ambao wanaleta kipato kikubwa nchini. Inasemekana zaidi ya 90% wilaya ya Ilala Tanzania ndio inaongoza kuingiza kipato. Kwa hiyo sisi tunachozungumza, nikiwa kama mimi mmoja muhanga ambaye nimeathirika kwa hili janga, nilikuwa naomba wafanye chini juu ili swala kama kesho alivyosema waziri mkuu, wakae chini walizungumze liishe, ili sisi tuende kukizi na familia zetu.
Kutokana na hili sakata sisi linatuathiri kwa sababu kazi zetu nyingi zinategemea maduka. Kwa sababu wanapofunga hawa na sisi ulaji hatupati. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hili swala limalizike kwa haraka, kwa sababu wanazoleta ni maneno maneno tu, na ndio maana baada ya maongezi ya jana watu hawajatilia maanani, kwa sababu ikaonekana ni maneno. Tunahitaji vitendo, tunakwamua vipi hii hali, kwa sababu inaathiri wengi, kuanzia mabosi mpaka wafanyakazi wao, kwa sababu inavyoendelea hivi, mtu analipwa mwisho wa mwezi, bosi hawezi akamlipa. Hata sisi tunaofanya nao kazi hatuwezi kupata kazi, kwa sababu hii inatuathiri wote. Unaona, kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali na viongozi, tumesikia walioyasema, lakini bado inatakiwa uje ufumbuzi wa moja kwa moja. Hii habari ya kusema tunaenda kukaa tutafanyaje, hii bado italeta changamoto, na ndio maana umeona jana waziri kaongea mambo mengi, bado wafanyabiashara hawajakubaliana nalo. Sawa, ametoa wale task force ambao walisema awali walikuwa hawahitajiki, kweli walikuwa wanasumbua sana. Ni moja ya ajenda ya wafanyabiashara kukataa, kwa sababu kamata kamata zilikuwa nyingi, hususan hata kwa watu wanaobeba mizigo. Umeona, unachukua mzigo wa mtu unapeleka, una risiti, mtu anakukamata, unamuelekeza, bado anaendelea kukomalia, anataka ongee na bosi. Haya, mwisho wa siku atakapoozwe maisha yaende. Haya, kwa wiki unakamata hadi mara tatu kwenye matransporter, unapeleka mzigo, unakamatwa. Kwa hili nalo tunashukuru wameliondoa kwa hao kamata kamata hao task force, lakini hili wanaolalamikia wafanyabiashara kubwa la tozo hiyo ushuru wa store, ndio ambalo waziri amesema kwamba ataenda Kuongea na kamati husika, wafanyabiashara, TRA na wizara husika. Alichoongea zaidi kasema ataenda kuona kama itakuwa na maslahi au haina maslahi, lakini ukija kwenye pointi ni moja kwa moja haina maslahi, na ndio maana unaona wafanyabiashara mpaka leo hawajafungua, wanataka uamuzi wa mwisho hiyo kesho aliyosema waziri, hiyo kesho Jumatano utoke uamuzi wa mwisho ili wafanyabiashara waendelee na kazi, kwa sababu kikubwa wanachohitaji wafanyabiashara ni uhuru wa kufanya biashara. Basi hilo likiisha, kila mwananchi tutaishi vizuri. Sisi hapa tupo tunategemea maduka hapa, saizi hamna, tunarudi nyumbani, familia zinatuangalia, hatuna hata mia. Likienda mwezi hili tarudi mkoani kulima mpunga.
Kwa ujumla tunapata athari kubwa sana. Tunaomba serikali ipate kutusikiliza, ndugu mtangazaji, kwa sababu tangia jana mpaka leo ni hasara kubwa tumepata. Watu tunadaiwa makodi ya watu ya nyumba, familia zinataka kula, lakini sasa hatuna namna, kwa sababu hichi ni kilio cha wengi. Serikali inabidi tusikilize ili tuweze kuendelea na biashara hii, serikali inufaike na sisi tunufaike, kwa sababu kwa kweli makodi haya ni mengi sana, yanatumiza sisi wananchi. Ukija huku sijui kuna service levy, kuna kodi ya manispaa, kuna TRA wanasema mapato, kuna kodi sijui ya makadirio. Ukija huku unaambiwa kuna kodi za taka, nazo ni hela nyingi sasa hivi. Ukija huku unaambiwa sijui kuna polisi sijui shirikisho unatakiwa uchangie. Yani makodi ni mengi kwa kweli. Tunaomba serikali tusikilize, ndugu mtangazaji. Asante sana.
Sakata hili linataka serikali liangalie kiundani zaidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa kweli sisi watu wa chini tunazidi kuumia. Kwanza mimi hapa nikiwa hapa naumia sana, kwa sababu nasukuma mkokoteni ili niweze kulisha familia yangu, na mimi nina familia kubwa zaidi ya watoto 8. Sasa wale watoto 8 ambao nasukuma troli hapa mjini nipate 200, kutoka jana mpaka leo hakuna kilichopatikana. Lakini ukijaribu kuangalia ni uzembe ulifanyika katikati ya wale wanaohusika, kwa sababu tunaposikia fununu ya mambo yanayoendelea ni kwamba mtu anadaiwa kodi, analipia bandarini, anatoka bandarini anafuatiliwa kwenye store, alipie store, anafuatiliwa kwenye duka, alipie kwenye duka. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba huyu mtu mmoja unayomlipisha mzigo aliyetoa bandarini na ukamlipisha kwenye store, atakuwa anapata nini zaidi ya kuwagandamiza watu wa chini kama sisi? Serikali iangalie hiyo kwa jicho la ndani sana, kwamba sisi watu wa chini tunaumia sana. Kwanza kuna kipengele ambacho nagusia kwa Mheshimiwa Rais wetu, atuondolee sisi kama raia wake wa chini. Kuna M-Pesa, ni kama tosi. M-Pesa haina tofauti na kibubu kile ambacho tulikuwa tunaweka hela ndani. Mimi napata shilingi maximum shilingi 150,000 kwa mwezi, na nina watoto 8. Hiyo 150,000 itawatosha watoto 8 kuwalisha katika familia? Haitoshi. Waga nikipata hiyo 150,000 nasema ngoja nijiwekee shilingi 50,000 kwenye M-Pesa. Lakini ninapoweka ile 50,000 kwenye M-Pesa, bado serikali yangu inakata toso ambayo hii hela yangu haina mzunguko wa hela, haina faida ninayopata kwenye M-Pesa isemekane kwamba huyu anastahili kukatwa toso. Wanaostahili kukatwa toso ni hawa watu wa M-Pesa ambao wao wanakuwa na mzunguko wa hela. Ushauri wangu kwa taifa letu, kwanza, kitu cha kwanza, namshukuru Mungu wa Tanzania wana amani sana. Ingekuwa kama taifa zingine hapa ingekuwa hapakaliki, lakini hawa raia wa Tanzania tuna amani sana, na tunamuomba Rais, Mheshimiwa Rais aingilie swala kiundani zaidi, hatutatulia haya matatizo, kwa sababu kuna matatizo mengi ambayo yako ndani mwetu.